Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Kipindi hewani ni YouTube. Yaani hapa tutafundishana kuhusiana na YouTube, lakini pia tutakuwa tukielezana ukweli na uhalisia kuhusiana na YouTube. Mimi kama mkufunzi wako basi nitakuwa na wewe hapa kuweza kukuelezea na kukupa uhondo wote unaohusiana na masuala ya YouTube, lakini pia hata platform nyingine. Katika mada yetu ya sasa ama mada yetu ya muda huu tutaongelea, je, YouTube inaweza ikamfanya mtu akawa tajiri, pengine milionea ama bilionea, ama mtu ambaye pengine akawa ni tajiri mkubwa sana, pengine hata kufika kwenye level za dunia? Jibu ni kwamba YouTube ni moja kati ya platform ambayo inafanya biashara na makampuni tofauti, hasa zaidi kwa kuwekeza katika matangazo ambayo yanafahamika kama vile ads, kwa kushirikiana karibu kabisa na kampuni ambayo inaitwa AdSense. Hawa wote wanaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba kwa mtu yeyote yule ambaye anakuwa ametimiza vigezo basi vya kuweza kuingia kwenye mkataba pamoja na YouTube pamoja na kampuni hizi zote mbili, basi moja kwa moja anaweza akaruhusiwa kuweza kufanya kitu ambacho kinafahamika kama vile monetization, ama kuruhusu video zake kuweza kutengeneza mapato ama fedha. Hapo ndipo YouTube kampuni kama kampuni yenyewe inatengeneza mapato, lakini pia wanakuwa na uwezo wa kuweza kuongoza platform hii ama kusimamia, sababu takwimu zinaonyesha kwamba kila siku iendayo kwa Mungu, basi YouTube ni platform ambayo inafuatiliwa zaidi duniani, ikishikilia nambari 2, inatazamwa mara bilioni 5 kila siku. Kwa hiyo utaweza ukaona ya kwamba hii ni platform ambayo inafuatiliwa sana, lakini pia na hii ni kwa sababu kuna vitu vingi, mfano kama vile muziki, video za mafunzo, video kama hizi, lakini pia na vitu vingi ambavyo vipo vinapatikana katika mtandao huu wa YouTube. Hivyo hii imefanya kuweza kuwa platform kubwa ambayo inaweza ikawawezesha watu wengine kuweza kujitengenezea mapato. Ingawa historia ya hapo nyuma ilikuwa inafahamika kwamba YouTube iliandaliwa kwa ajili ya kuweza kuwa ni platform ya kuweza kuwakutanisha watu kwa ajili ya kuweza kudate ama kuweza kuwa na mahusiano kama ilivyo mitandao mingine ya kijamii ambayo itamuunganisha mtu na mtu kwa ajili ya kukutana na mtu mwingine kwa ajili ya issue nzima ya mahusiano. YouTube kama YouTube haiwezi ikakufanya wewe kuweza kuwa milionea ama bilionea, ingawa inaweza ikakufanya wewe kuweza kuwa tajiri, lakini inategemea na jitihada zako, lakini pia na uwekezaji wako ambao utaufanya katika platformu hii ambayo inafahamika kama vile YouTube. Asilimia kubwa wengi wameifanya platformu hii kama sehemu ya kuweza kupatia labda mitaji kwa ajili ya kuweza kuendesha shughuli zao nyingine za kimaisha, lakini pia kufanya vitu vingine tofauti tofauti, ingawa kuna wengine wamebahatika kuweza kuwa na mapato makubwa zaidi, hata wakati mwingine kuweza kuendesha maisha yao kwa kutumia platformu hii ambayo inafahamika kama vile YouTube. Ingawa sio wote ambao basi wanaweza wakaendesha maisha yao kwa kutumia platformu hii ya YouTube, kwa sababu hii inahitaji muda mwingi sana, lakini pia uweze kuifanyia kazi, kutengeneza videos, kuandaa wazo jipya, lakini pia kuendesha vipindi vyake kama zilivyo channel za TV ama channel ambazo unakuwa ukiangalia kwenye TV yako pale nyumbani. Kwa kweli kiasi ambacho kinapatikana katika mtandao huu wa YouTube sio kiasi ambacho ni kikubwa sana, lakini mtu anaweza akapata kiasi kikubwa, na hii ni kutokana pengine na aina ya maudhui ambayo atakuwa ameweka. Je, amependwa na watu sana hivyo yakaweza kufuatiliwa sana, lakini pia ni nchi gani ambazo zinakuwa zimekufuatilia. Kama utakuwa umefuatiliwa na nchi ambazo ni kubwa zaidi duniani, ambazo hela yake iko juu sana, yani tunasema zile nchi ambazo zinatumia labda fedha za kigeni zaidi, mfano kama vile dollars na fedha nyingine ambazo ziko juu, basi moja kwa moja mtu ambaye atakuwa akitazamwa katika video yake ana uwezo wa kutengeneza mapato makubwa. Ingawa hii inaweza ikachukua muda mrefu, kwa sababu lazima kuna kiwango cha viewers ama kiwango cha watazamaji lazima uweze kufikisha ndipo uweze kutengeneza kiasi hicho cha mapato. Shughuli ya kuendesha YouTube si rahisi, ni shughuli ambayo ni ngumu. Wakati mwingine inaweza ikakufanya uwe busy kiasi cha kwamba usipate hata muda ama nafasi ya kuweza kuonana labda na ndugu wapendao, marafiki na watu wengine, na hii ni kwa sababu ya ubusy ambao utakuwa nao katika hali ya kuandaa maudhui mbalimbali. Labda uwe ni mtu ambaye utakuwa ukiweka maudhui yako kwa baada ya muda mrefu sana. Hii inaweza ikawa ni rahisi kwako, lakini kwa yule ambaye ameiweka kama shughuli yake ama kama kazi yake, inamhitaji atumie muda wake mwingi katika hali ya kuweza kuandaa vipindi mbalimbali, lakini pia kutengeneza mawazo na maudhui ambayo mwisho wa siku akiyaweka huku basi yanaweza yakapendwa na watu ama kufuatiliwa na watu. Swala la kutajirika kupitia YouTube ni kitu kingine, kwa sababu utajiri unaweza ukapatikana sehemu yoyote ile, ama mtu unaweza ukawa tajiri sehemu yoyote ile, lakini inategemea na jinsi ambavyo wewe kama wewe utajituma kuwekeza nguvu, lakini pia na jitihada zako binafsi. Hizi zinaweza zikakufanya kuweza kuwa tajiri. Hivyo haimaanishi ya kwamba ukiweza kufungua tu chaneli ukawa unaposti basi moja kwa moja wewe ni tajiri. Hapana.
bali inahitaji nguvu kubwa sana na muda mrefu sana wa kuweza kuwekeza zaidi na kujituma kwa bidii. Wakati mwingine inatakiwa usiwe unalala hata usiku ili kuhakikisha watazamaji wako ama watu wako ambao wanakufuatilia basi wanapata vitu ambavyo kimsingi wanakuwa wanavipenda. Hivyo hii ni sehemu ambayo unaweza ukatengeneza fedha nyingi sana, na hii ni kutokana na uwezo wako ama kiwango chako cha upigaji wa kazi ama kazi ambayo utakuwa ukiwekeza ama kiasi ambacho utakuwa ukiwekeza katika hali ya kujituma, kwani wako ambao wanaingiza mamilioni ya fedha ama mabilioni ya fedha kutokana na platformu hii, lakini hawa ni watu ambao wanapatikana kwenye zile nchi ambazo fedha yake iko juu sana, tofauti na nchi nyingine ambazo zinapatikana barani Afrika pamoja na Asia baadhi. Niseme asante sana na imani umeweza kujifunza kitu, umeweza kufahamu kitu kupitia makala hii. Kipindi hewani ni YouTube. Tukutane tena katika kipindi chako pendwa hichi cha YouTube kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mengi.